Mgeni rasmi, ningependa kuweza kutambulisha kwamba nimetoka kwa majina naitwa Godwin Mongi, nawakilisha Tanzania Child Rights Forum au JUKWAA la Haki za Mtoto Tanzania. Na jukwaa hili limeundwa tangu 2012 likiwa na wanachama zaidi ya 250 Tanzania nzima kwa lengo la kuhakikisha kwamba haki za mtoto zinazingatiwa pamoja na ustawi wake unaendelea kuwa kipaumbele cha taifa letu. TCRF pia imeendelea kuwa na ushirikiano wa karibu pamoja na wizara kuhakikisha kwamba zile mipango, sera na sheria zinazingatiwa na utekelezaji wake unafanyika, na kuhakikisha basi zile uchechemuzi kwenye ngazi ya kitaifa hadi kwenye ngazi ya jamii kupitia members wake unafanyika ili kuhakikisha kwamba swala la haki ya mtoto linaendelea kuwa kipaumbele. Kwa kutambua mahitaji muhimu au ya kipekee ya mtoto wa kike, ndio maana leo hii tumeamua kuweza kujumuika nanyi katika wilaya ya Serengeti kuhakikisha kwamba tunaendelea kusapoti na kushirikiana na TARAZAKI au mashirika yasiyo ya serikali ili kuhakikisha kwamba tunajengeana uwezo, tunashirikiana kwa pamoja kuweka rasilimali zetu kwa pamoja, na wote tuweze kutetea ustawi wa mtoto wa kike na upatikanaji wa haki zake. Na kwa hilo tungependa kutoa pongezi kwa halmashauri pamoja na wilaya ya Serengeti pamoja na wadau au wazaki zote tulizojumuika nazo leo hii hapa kuweza kufanikisha shughuli hii. Yote ni ishara tosha kwamba hakika watoto wako kwenye mikono salama, na kwa ushirikiano baina ya serikali na AZAKI basi tutaendelea kuziboresha jitihada hizi. Ndugu mgeni rasmi, tunatambua kwamba kwa takwimu za taifa letu zaidi ya 60% ya jamii yetu au watoto ni watoto wa kike. Hivyo kupuuzia uwekezaji wake tunasema kwamba hatuwezi kuliacha hilo liendelee kupita bila kuhakikisha kwamba tunakuwa na uwekezaji wenye tija. Lakini pia tunatambua watoto wa kike kama ni wajenzi wa msingi wa jamii zetu, kama walimu wa kwanza wanapokuwa mama baadaye wa watoto wetu. Hivyo wetu ni kuendelea, ningeomba halmashauri hii pamoja na wilaya yako tuweze kuendelea kuonyesha ushirikiano na mashirika yaliyokuwepo hapa, na tuko pamoja kuweza kutoa ushirikiano na kuweza kuendelea kujengea uwezo na kuhakikisha kwamba tunawapa ushirikiano unaotosheleza AZAKI za zinazofanya kazi ndani ya wilaya hii ili kuhakikisha kwamba mchango wao unaendelea kuwa wenye tija na kuhakikisha kwamba unaendelea kusapoti mipango ya serikali kuendelea kuneemesha au kudumisha ustawi wa mtoto wa kike nchini kwetu kwa ujumla. Asante sana.